Ilikuwa Saadani iliyogubikwa na giza, umaskini uliochagizwa na ukosefu wa huduma za kijamii na kulifanya eneo hilo lisifike kwa urahisi kutokea katika miji mikubwa inayozunguka kama vile yaliyopo makao makuu ya wilaya ya Bagamoyo na jiji la Dar es Salaam. Nyuma ya miaka ya 1960 hakukuwa na mwanga katika eneo hilo. Wenyeji walioishi eneo hilo walijikita katika kazi za uvuvi wakitumia nyenzo duni. Pia kulikuwa na biashara nyingine kama vile ukataji wa ukindu, zao lililotumika sana kwa ajili ya ususi na mikeka, vikapu, kadhalika ukataji miti ya mikoko iliyokuwa ikisafirishwa kwa majahazi kwenda katika mji wa Zanzibar na hata nje ya nchi, Mombasa na visiwa vya Komoro. Mwanga ulijitokeza mwaka 1962 ilipoanzishwa bustani ya wanyama iliyojumuisha wanyama wachache waliofugwa katika ngenge kubwa na ndogo zilizoanza kuvuta macho ya watalii kuanza kutembelea kijiji hicho kilichokuwa na wakazi wachache, wengi wakitokea maeneo mbalimbali ya nchi na kuzifuata biashara ya uvuvi. Enzi za ukoloni, Saadani iliwahi kukaliwa na koloni la Waarabu walioendesha biashara ya utumwa iliyotanabaishwa na kuwepo mabaki ya magofu machache yaliyokuwa yakitumiwa katika biashara hiyo. Pia geti kuu la kusafiria watumwa kutoka bandari ndogo ya Saadani kuelekea Unguja na nchi nyingine za jirani. Kwa mujibu wa simulizi za wazee wa mji huo, hata jina hili la Saadani lilitokana na mzee mmoja wa Kiarabu aliyekuwa akimiliki saa ya ukutani. Hivyo alipochoshwa na maswali ya kuulizwa muda, kwamba kila mtu alikuwa anamuuliza saa ngapi, kila mara akawa anawajibu, kama unataka saa nenda kaangalie ndani. Kwa vile hakuweza kutamka vizuri maneno ya Kiswahili, ndipo alipokuwa akikatisha tu kwa kusema Saadani, ndipo likazaliwa jina hili la Saadani. Ukuaji wa mbuga hiyo ya wanyama iliweza kuupa maarufu mji huo mdogo uliopo kandoni mwa bahari ya Hindi kwa kuanza kutembelewa na watalii pamoja na watu maarufu, akiwemo mwanasiasa aliyeshika nyadhifa mbalimbali serikalini, Mzee Rashid Mfaume Kawawa, aliyefika Saadani mwaka 1974 na kuweka jiwe la msingi la kumbukumbu ya ujio wake na uzinduzi wa bustani hiyo ya wanyama. Kwa bahati nzuri, kijiji cha Saadani kiliweza kuonja maendeleo mapema kwa kupata zahanati pamoja na shule ya msingi iliyoanza ikiwa na madarasa 4 na baadaye ikaendelea na kukamilisha madarasa yote 7. Pia kiliwahi kununua gari aina ya Kenta kwa ajili ya shughuli za kijiji. Kupitia uwepo wa bustani hii ya wanyama, kijiji hicho kilianza kupokea wafanyakazi wengi, wakati huo wakijulikana kama Game Scout kutoka maeneo mbalimbali, na baadhi yao waliajiriwa wananchi na wakazi wa kijiji hicho na vile vinavyozunguka bustani hiyo kama Uvinje, Buyuni Kuu na Buyuni Kitopeni. Kwa kuwa mazingira ya hifadhi ya Saadani ni jangwa, wafanyabiashara wenye asili ya India chini ya kampuni ya Albahi Panju na Sons walianzisha kilimo cha zao la chumvi na kuvuna maelfu ya tani walioisafirisha kwenda maeneo mbalimbali ya nchi. Kampuni hiyo iliweka kiwanda chake maeneo ya Malumbi nje kidogo ya bustani ya wanyama ya Saadani, na baadaye serikali kupitia shirika la madini la taifa STAMICO iliweza kuanzisha kiwanda cha kisasa cha uzalishaji wa chumvi na kupeleka wataalamu wa madini na kuanzisha mradi huo uliokuwa mkubwa sana. Lakini katika kipindi chote hifadhi hii iliyopo chini ya TANAPA iliyoanzishwa mwaka 1962 ikiwa ni pori la akiba na mwaka 2005 kupandishwa hadhi rasmi na kuwa hifadhi ya taifa, ikashuhudia ongezeko la wahamiaji waliovutwa na upatikanaji wa samaki aina ya kamba ambao katika kijiji hicho hujulikana kama makaji, ambayo yalikuwa yakiuzwa kwa bei kubwa na kuwa na maslahi mazuri kwa wavuvi. Makampuni binafsi kama vile Da Ocean Product na hata Tasfiko walikivamia kijiji hicho kwa ajili ya kununua samaki hao kutoka kwa wavuvi wenyewe moja kwa moja. Lakini katika kipindi chote hivyo, huku zikipita awamu zote tano la utawala wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wanakijiji walikuwa na changamoto mbalimbali za maendeleo kama vile ukosefu wa nishati ya umeme na maji. Kadhalika, miundombinu ya barabara iliyotokea mwishoni mwa daraja la kisasa la Wami kuingia kulia katika vijiji vya Mandela na baadaye Miono, Zimbili, Mkange na kuingia Saadani ilikuwa ipo katika hali mbaya. Serikali ikaifanyia kazi changamoto hiyo baada ya kufanya ujenzi wa kisasa wa barabara iliyotokea eneo la Makurunge, Bagamoyo, yalipokuwa mashamba ya mifugo ya ranchi za Zanzibar Bagamoyo kwa maana ya Zaraba, hadi kuingia kijiji cha Saadani kupitia mji uliokuwa kandoni mwa bahari kama vile Mkwaja na Buyuni. Katika utawala wa awamu ya sita chini ya uongozi wa Rais Samia Suluhu Hassan, mbuga ya Saadani inang'aa baada ya kupatiwa umeme wa kutosha kwa takriban mwaka sasa. Wakazi wa Saadani wanafaidika na uwepo wa nishati ya umeme walioikosa tangu nchi kupata uhuru. Kufuatia kupatikana kwa nishati hiyo, kijiji cha Saadani kilichokuwa kikikumbana na matukio ya kuvamiwa na wanyama wakali na waharibifu kama vile tembo na simba, sasa imepungua na kuwa sehemu salama toka kijiji hadi mbuga yenyewe. Hivi sasa mkazi wa Saadani anayetafuta bugdha ya kukutana na wanyama ni yule anayekwenda misituni kwa ajili ya kufanya shughuli za kibinadamu kama vile kuzoa chumvi au kuvua katika maeneo yasiyokuwa rasmi kwa shughuli hizo. Wakazi wa Saadani kwa sasa wanaliimba jina la Rais Samia Suluhu Hassan kwamba ndiye aliyeandika historia ya kuing'arisha Saadani. Kizazi kipya kutoka eneo hili sasa hakina tena historia ya enzi hizo ambazo wakati wakifuata taa aina ya karabai iliyokuwa ikiwashwa na wafanyabiashara maarufu enzi hizo Mohamed Mwarabu almaarufu Mzee Ganda na Mfalme Akindamimi na Sheikh Saidi waliokuwa wakimiliki maduka zama hizo. Mimi ni Amina Diaga.